Lililofanyika ni maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ya kuhakikisha kwamba Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora inasimamia zoezi hili na kuhakikisha kwamba yoyote anayestahili kupanda daraja mtumishi apande daraja. Na ndio maana tunazunguka kuona kwamba zoezi hili limeendaje. Kwa hapa Morogoro, kwa taarifa nilizonazo mpaka kufikia leo asubuhi, total promotion ilikuwa ni 1855, approved ni 1696 na pending ni 159 zilizorudishwa huku kwa mwajiri wa manispaa ambaye ni mkurugenzi kuhakikisha marekebisho mbalimbali yanafanyika na yaweze kuletwa utumishi na tuweze kuapprove ili watu hawa waweze kupata haki yao. Kwa hiyo kwa ujumla naweza nikasema Mheshimiwa DC, zoezi la promotion katika manispaa ya Morogoro limekwenda vizuri sana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yametekelezwa vizuri sana katika manispaa hii ya Morogoro. Lakini uzuri katika changamoto zilizokuwa zinajitokeza, kuna majibu ambayo tulikuwa tunayatoa ambayo ni yale yale ambayo ningeweza kuyazungumza, ningesimama tu na kuyazungumza. Masuala ya recategorization ambayo yamejitokeza hapa. Recategorization zipo za aina mbili. Redeployment, kwa maana umeonekana wewe tayari ulijiendeleza kwenye fani fulani na ulikuwa fani fulani, basi mwajiri anaona wewe unafaa ukamsaidie sehemu fulani. Mfano, wewe ulikuja hapa halmashauri kama wewe, lakini wewe ni mwanasheria. Mwajiri anaona katika idara ya sheria kuna uhaba, basi anakutoa kule kwenye nafasi yako ya weo, anakuleta makao makuu ya halmashauri kuweza kwenda kitengo cha sheria. Ile mwajiri anatakiwa akuombee kibali kwa katibu mkuu utumishi, kukuombea kibali cha kukufanyia recategorization, na ile unafanyiwa bila wasiwasi wowote. Lakini katika hilo, katika mfano uliotoa, kuna ajira nyingine zilitolewa kupitia waraka mbalimbali ambazo huwezi kufanyiwa recategorization labda kwa sababu ya muda fulani nataka utumikie nafasi yako. Na recategorization ya pili ni ya job satisfaction, ambayo hiyo uliajiriwa kama fulani ukajiendeleza fani fulani, sasa unataka uende kule. Uliajiriwa mtendaji wa kijiji, ulikuwa una certificate, baadaye ukajiendeleza mpaka ukaenda ukawa na degree ya sheria, kaja ukaenda law school. Sasa unaona wewe unataka uende kitengo cha sheria, unaomba kwa kuandika mwenyewe kwamba naomba niende kuhamia nafasi fulani. Sasa ile Mheshimiwa DC pale huwa ndo watumishi wengi huwa wanasema sasa naomba, lakini mbona mshahara unashuka? Ndio, unashuka kwa sababu unakwenda kujaza nafasi ambayo angeajiriwa mtu fresh, nafasi hiyo angeanza na mshahara husika ule entry level wa kazi hiyo, kwa sababu wewe umeiomba kwa job satisfaction. Nadhani ma DHRO mnafahamu, uliomba mwenyewe kwamba mimi nadhani kazi hii mlionipa mwanzo hainifai, nataka kwenda kwenye kazi nyingine. Hiyo inakuwa ni recategorization ya aina ya pili, ni kama ilivyojitokeza ya wauguzi hapa na kadhalika. Na wengi unakuta ni walimu ambao wanajiendeleza fani fulani, anataka kufanyiwa recategorization. Sasa ile kuna watu mimi nawafahamu ambao waliomba job satisfaction na akashuka mshahara na leo ni maprincipal, kwa sababu alipoenda kwenye ile kada, kile ilipokuwa kuna kupanda daraja alipanda haraka zaidi kuliko angebaki kwenye ile kada aliyokuwa mshahara wake ni mkubwa kwa kipindi kile alichokuwepo. Kwa hiyo hili nalo limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watumishi na wengi kuogopa kuchukua hiyo riski ya kwenda kufanya hivyo. Nikija kwenye arrears, madeni ya watumishi, mwezi Disemba mwaka 2020 hadi sasa tumelipa zaidi ya watumishi 327 katika manispaa ya Morogoro. Haya ni madeni mbalimbali ya arrears ambayo mlikuwa mnadai, na serikali itaendelea kupitia madeni haya na kufanya uhakiki wa madeni mbalimbali ili muendelee kupata haki yenu. Lakini kuna changamoto nyingine, unakuta mtu anasubiri arrears zake muda mrefu hazipati, kwa sababu tena narudi kwenye lile lile nilimweleza mzee wangu anayekaribia kustaafu pale, documentation. Unakuta jambo linaletwa utumishi, documentation zimepungua ama calculation haziko sawa, na calculation si lazima ziwe zimezidi.
Kuna moja nimeiona, mtumishi yule alikuwa kapunjwa na afisa utumishi katika kujaza fomu, alitakiwa alipwe zaidi. Kwa hiyo ilipofika katika idara ile ya payroll pale utumishi, ikafanywa calculation, ikaonekana anadai zaidi. Kwa fomu ile ikarudishwa tena kwa DHRO ili aweze kuifanyia marekebisho. Lakini sisi kadri tunapopokea tunafanya uhakiki, tunayapeleka kwa wenzetu wa hazina ili madeni yaweze kulipwa, na kama nilivyosema awali, watumishi 327 tayari wameshalipwa madeni yao kutoka manispaa hii ya Morogoro. Lakini sasa katika haya yote tunayoyafanya, katika yote Mheshimiwa Rais anajitahidi katika kuhakikisha watumishi wa umma wanapata stahiki zao, wanapata haki zao. Katika yote waziri wangu anayazungumzia kuhusu utumishi na mimi mwenyewe nayazungumzia kuhusu utumishi, bado kuna changamoto katika utendaji kazi wa utumishi wa umma. Kama alivyosema Mheshimiwa DC, wengi bado mnafanya kazi kwa mazoea, business as usual, kwamba kwenye utumishi wa umma ni kichaka cha mtu kujificha. Ana mambo yake mengi anayafanya binafsi, performance yake serikalini haiwi sawa. Ikija kwenye swala la OPRAS anadanganya, ni copy na kupaste, anaweka anapanda daraja, copy na kupaste, anaweka anapanda daraja. Lakini ukiangalia output yake katika nafasi aliyonayo ni ndogo sana, ndogo kweli kweli. Ukiangalia maeneo mengine watu kutowajibika, na unajiuliza huyu kweli ni mtumishi wa umma? Anaenda mkuu wa wilaya, anaenda mkurugenzi sehemu, anakuta jengo darasa limepinda wakati linajengwa, injinia yupo, hatimizi wajibu wake. Lakini ikija kwenye kupanda daraja anataka apande daraja na yeye, lakini hatimizi wajibu wake. Ukienda hospitalini, wauguzi, manesi, lugha yao wanaotoa kwa akina mama wajawazito ni mbaya, bovu kwenye wodi zile. Kwani tulikutuma sisi? Kwani sijui nini? Akina mama mashuhuda, hatoi service inayotakiwa, lakini ikija kwenye madaraja anataka apande madaraja. Ukienda kwenye wakaguzi wa mapato, wakusanyaji mapato minadani, masokoni, anaenda na kichane chake yeye cha kukusanya mapato yake na si ya serikali, lakini ikifika wakati wa promotion anataka promotion na kadhalika na kadhalika. Naweza nikaenda kwenye kada mbalimbali. Leo hii nitoke hapa nitembee niende mwisho nichague yoyote katika watumishi wa umma, nikamuuliza, wewe work plan yako iko wapi ya wiki hii, kutoka Jumatatu mpaka leo umefanya kazi gani? Mkuu wako wa idara anajua kazi ulizozifanya? Tunazimesha vipi hizo kazi zako? Inaleta impact gani katika kazi unayoifanya? Hapa tutakimbiana, Mheshimiwa DC. Hatuna mazoea ya kuwa na work plan, kuwa na weekly plan, monthly plan, kwamba mimi nataka nishike hili. Leo hii mwenge unazunguka, natoa mfano nchi nzima, saizi ndio itakuwa watu wanakimbizana, Mheshimiwa DC, miradi ikae sawa, afisa maendeleo ya jamii ndio ataanza kutembelea vikundi vyake, avione vimesajiliwa, vimepata pesa. Ulikuwa wapi siku zote? Ikifika promotion unataka kupanda daraja, ikifika kudai mshahara unadai kupanda mshahara. Lakini je, majukumu yako unatimiza? Ama umekuwa ni firefighter na wewe mzima moto, unasubiri last minute ndio uanze kuzima moto? Huo sio utumishi wa umma tunaotaka kuuona au tunaotarajia uwepo. Tunataka mtumishi wa umma awe kweli ni mtumishi wa watu, anatoa service kwa wananchi na anajituma 100%. Isiwe wewe ni lazima usukumwe tu. Asipokuwa anakuja mkurugenzi, wewe hufanyi kazi yako. Asipokuwa anakuja mkuu wa idara, hufanyi kazi yako. Asipokuwa anapita DC, hufanyi kazi yako. Si sawa. Ni lazima mjitume na mkumbuke kwamba mpo katika kutoa huduma. Hamfanyi biashara halmashauri. Biashara yenu ni kutoa huduma. Lakini waulize tu hata wakuu wa idara, work plan mnazo au mnakutana CMT?
Jumatatu, kila mmoja akatoa karipoti kake pale, kila mmoja akatawanyika. Mambo yanaenda kwa kudra za Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini ukiuliza likitokea positive anachukua credit. Ukimuuliza hivi tulifikaje, formula ulitumia nini tukafika kwenye matokeo haya chanya, hana majibu. Likiharibika hana majibu. Ni lazima tuwe tuna utaratibu wa kufanya kazi kwa mpangilio. Leo hii nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umezungumza jambo moja kubwa sana ambalo kwanza nimeshangaa. Kwanza nashukuru umelileta hapa na mimi napata fursa ya kulisema. Na watumishi wa umma, yani DC anamuita mtumishi wa umma anakataa kwenda. Wewe ndugu yangu nakujua mpole mpole. Mimi zama zangu nilipokuwa DC ilikuwa hapo lazima masaa yangu ya usike kwanza. Alafu hayo mengine ndio tutajadiliana baadaye. DC ndio mkuu wa serikali katika wilaya hii. Kwa maana hiyo ndio mkuu wa utumishi wa umma katika wilaya hii. DC anatakiwa kwanza kujua kila kinachoendelea katika wilaya yake. Mimi kuna kipindi nilikuwa afisa mipango nampigia moja kwa moja, sio kupitia mkurugenzi. Niletee hebu miradi iliyofika hapa ili aweze kupanga ziara zake. Atajua aende wapi kama hajui miradi iliyokuwepo katika halmashauri yake. Ataenda kutoa taarifa ipi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye halmashauri kuu ya wilaya kama hajui miradi yake? Sasa ina maana inabidi umpigie mkurugenzi, mkurugenzi ndo ampigie mipango, mipango ndo arudishe kwa mkurugenzi, mkurugenzi ndo akuletee. Hatuwezi kufanya kazi hivyo, tunaongeza red tapes. Si sawa. Nasimama hapa mbele leo kuambia si sawa. Mwajiri wako, ina maana leo hata mimi naibu waziri au waziri wa utumishi akiwaambia jambo au mheshimiwa rais akikwambia jambo, utakataa, utasema mimi mwajiri wangu ni mkurugenzi. Mimi mpaka mkurugenzi aniambie. Kuna anayeweza kuthubutu kusema hivyo? Kwa nini DC anajibiwa hivyo? Kwanza ni nani? Hebu niambie kabisa hapa. Wewe najua una roho nzuri. Ni nani huyu?
Afisa mtendaji wa kijiji kimoja kinaitwa Bwana.
Hayupo hapa. Afisa mtendaji wa kijiji. Sasa naomba huyo afisa mtendaji wa kijiji, mkurugenzi, aandikiwe barua ajieleze kwa nini anafanya insubordination kwa mkuu wa wilaya. Si sawa. Kwa hiyo mnataka DC saa zote anapotembea azunguke na wakuu wa idara wote, kwani hawana kazi zao? Si wana kazi zao kwenye ofisi zao? Kwa hiyo akienda kule awe ameongozana na mkurugenzi ndio yule achukue mamlaka. Haiwezekani tukafanya kazi. Hili niliona Mheshimiwa DC nilizungumzie kuliweka sawa. Ni lazima utumishi wa umma uwe wenye nidhamu na maadili. Nashukuru mstahiki meya upo hapa. Kuna hili la migogoro baina ya watendaji wa serikali na madiwani. Naamini lina pande mbili. Hili la migogoro naamini lina pande mbili. Kuna pande ambayo kweli tuna madiwani, tuna wenyeviti wa vijiji wasiojua mipaka yao, ambayo wanataka sasa wachokonoe kila jambo, wakati wao si watendaji, sio accounting officers. Likiwaka jambo ataulizwa yule ambaye ni accounting officer kwenye kata ile. Lakini kuna mambo ambayo pia naelewa ODC nataka kuyafahamu kwa ujumla wake kama maendeleo ndani ya kata. Sasa niombe Mheshimiwa Meya mfanye semina elekezi kwa hawa madiwani wafahamu mipaka yao ya kazi. Najua tumetoka kwenye uchaguzi, hata mwaka haujafika, huenda kuna damu mpya imeingia, wanafanya si kwa nia mbaya, kwa nia nzuri ya kutaka mambo yaende, lakini wana overstep. Na wanapo overstep unamkwaza mtumishi wa umma. Unapomkwaza mtumishi wa umma, naye morali yake inapungua ya kufanya kazi. Kwa hiyo naomba sana mstahiki meya muweze kuangalia hili swala, manake liliongelewa hapa, si ndivyo? Liliongelewa hapa. Hili naomba lifahamike. Lakini pia hata watendaji wa kule chini pia mfahamu kama huyu Mtendaji wa kijiji sijui cha wapi wapi huko anamwambia DC mpaka mkurugenzi. Sasa diwani je? Kwa hiyo kuna pande mbili kwenye hili. Ni kutambua tu ya kwamba wao pia diwani ni mwenyekiti wa ODC ambao ni kamati ya maendeleo ya kata. Kwa wale mliokuwa pembezoni, wana haki ya kupata taarifa ya shughuli za maendeleo zinazoendelea ndani ya kata yao husika. Kwa na yenyewe wanapoziomba zile taarifa muwapatie. Na huwa kwa kawaida, sijui Morogoro, sisi kwetu Dodoma kule kwenye ODC viongozi wa chama wale wa kata wanaalikwa ili nao waweze kujua nini kinaendelea. Sasa sio tena baadaye mtendaji tena akaanza mtumishi, hawa chama nao wanatuingilia sana. Hapana, ni ilani. Si utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo nalo muweze kuwa mnatoa taarifa, lakini sio muingiliwe katika namna gani mnafanya kazi zenu. Kazi zenu nyinyi ndio wataalamu tunaoelewa pale. Wewe ndio mkurugenzi katika kata ile, wewe ndio unamwakilisha mkurugenzi pale. Meki, wewe ndio unamwakilisha DO pale kwenye kata husika. Kwa hiyo fanyeni kazi zenu, hayo ya kitaalamu msiingiliwe. Nadhani hili nalo nilikuwa nimeliacha nikakumbushwa hapa. Lakini ndugu zangu, nachoomba nisichukue muda mrefu nimalizie. Nachoomba watumishi wa umma tulipe deni kwa Mheshimiwa Rais. Watumishi wa umma nchi nzima tuna deni kubwa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kupandisha madaraja. Ilikuwa ni kilio cha muda mrefu ambacho mmekililia. Mheshimiwa Rais kwa muda wake mfupi tu amekisikia kilio hicho na ametenda. Ametenda hajatenda? Mpaka jana watumishi nchi nzima 147,000 ambao wamepandishwa madaraja ziko approved. Hiyo ni kazi kubwa sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hilo ni deni. Deni kubwa kwetu sisi watumishi wa umma. Deni hilo tunalilipa kwa kuchapa kazi na kutoa huduma kwa wananchi, huduma iliyo bora, na kuhakikisha tunalipa hilo kwa yeye kuona vitendo. Vitendo hivyo ni kwa kero mbalimbali kuondoka, migogoro ya ardhi iishe, kwa sababu umeongezwa daraja, unakwenda kujituma kule chini kutatua migogoro. Sio wewe tena kuwa chanzo cha migogoro, kwenda kuangalia fedha za serikali, fedha za umma zinatumikaje, ama na wewe unataka kuwa mchwa tena wa kutafuna fedha za umma, ambayo si sawa. Ni kuhakikisha unakuwa mwadilifu wakati wote ili kulipa deni ambalo Mheshimiwa Rais ametupa. Ni deni kubwa, na ameahidi Mei Mosi, mlimsikia kwamba kuna jambo analifanyia kazi, si ndivyo? Na jambo hilo atalitekeleza mwaka unaofuata, mlimsikia wote. Lakini sasa bado nyinyi mtakuwa bado mnafanya kazi kigoigoi, si sawa. Mimi naomba mjitume, mchape kazi. Haiwezekani kama DC anaposema jengo la milioni 600, nyinyi wenyewe ambao mnasimamia mazingira na mnasimamia sheria, taratibu na kanuni mbalimbali, mnaenda kulijenga ndani ya mita 30 ya mto. Afisa mazingira hakutoa maoni yake, sijui injinia alikuwepo. Yaani organ zote za umma zilitakiwa ziongee. Ndio yale mambo Mheshimiwa DC, unakuta barabara inajengwa lami leo, kesho mamlaka ya maji inatindua tena kupitisha bomba. Hizi zote ni taasisi za umma. Hivi hamkuzungumza? Nyinyi waweka barabara hamkujua kama kuna mabomba? Nyinyi wenye mabomba hamjajua kuna barabara? Kwa nini msizungumze lugha moja? Na saa zingine ikitinduliwa ile wanalipa kibali sijui shilingi ngapi, alafu inaachwa vile vumbi pale mpaka tena hao wapate bajeti nyingine kuja kupitisha. Lakini ni taasisi zote za umma ambazo mlitakiwa muongee lugha moja. Ndo haya mambo tunasema kutokuwa waadilifu katika nafasi zenu ya utumishi wa umma. Uadilifu si lazima ule rushwa, lakini matendo yako ndio yanaonyesha kwamba je, wewe ni mwadilifu au unafikiria vizuri. Ndugu zangu, Mheshimiwa DC, Ras, Mstahiki Meya, mimi kwa leo niwe nimeishia hapa, lakini tunatarajia kuanza kuona mabadiliko makubwa sana ndani ya utendaji wa utumishi wa umma. Tunatarajia kuona kazi zinafanyika bila mtu kusukumwa. Lakini na ma-DHRO, chukueni hatua. Saa ingine ma-DHRO mmekuwa mna ile lugha wenzetu wa Zanzibar wanasema muhali. Wewe unamjua huyu mtu ni mlevi, kila siku kazini ni mlevi, watu wamemlalamikia mlevi, hatekelezi majukumu yake. Taratibu za kumexit zipo. Tusibebe mizigo katika utumishi wa umma. Mtu ambaye habebeki tumuache, tuachie nafasi hizo, waje watu wanaotaka kufanya kazi. Tuna vijana wengi ambao wanasubiri kupata kazi katika utumishi wa umma. Sasa tunakuwa tuna mtu mlevi, hatekelezi majukumu yake, unajua mdokozi, alafu bado unamwacha ndani ya utumishi wa umma. Wa nini? Ma-DHRO, chukueni hatua. Mkichukua hatua watu watabadilika, lakini watu wakijua kwamba I can get away with murder, basi mtu anaendelea kujifanyia anachotaka. Chukueni hatua ili tuweze kunyoosha utumishi wa umma.
Nzuri Morogoro ndiyo kama katikati ya nchi, wakati wote ukipita unaweza ukauliza haya ambayo imetoa maelekezo kwamba yanaendeje. Lakini niwaombe sana watumishi wa manispaa ya Morogoro, nimepewa maelekezo, ninaomba mkayafanyie kazi. Ninajua kuna baadhi ya kata zina changamoto na waheshimiwa madiwani, na niwaombe sana tusije tukaacha kufanya kazi ya serikali eti kwa sababu madiwani wanawasumbua. Na nikilisikia hilo, kusema kweli mimi nitalia na wewe. Fata kanuni na sheria za utumishi. Kama yapo malalamiko, najua kuna baadhi ya kata nimeshapata taarifa, na nikuombe sana kaimu mkurugenzi, inaonekana semina tuliyofanya tunapoanza, nadhani wale watu walikuwa wageni sana, hawajajua. Ninaomba tufanye semina nyingine. Ninatambua nimepata taarifa, japokuwa nyinyi hamjaniambia kwamba kuna kitu kimetokea Mafiga. Wako wa Mafiga walimu mpo? Najua kuna kitu kimetokea kule, tunakifanyia kazi. Ninaomba nendeni mkafanye kazi kwa uadilifu mkubwa, lakini usije ukasema diwani kwa sababu anataka nifanye hivi, ukafanya kinyume na taratibu za ajira yako, sisi tutakugeuka. Lakini sisemi msiwaheshimu madiwani, nendeni mkawaheshimu madiwani. Kitakachowabadilisha madiwani ni semina ambazo tutakuwa tunaziendesha ili waweze kubadilika. Na hili nikuombe sana mkurugenzi lifanyike mapema, kwa sababu kuna kata kadhaa nimeshasikia wanavyowaingilia watendaji. Ninawapenda sana watumishi, ninaomba tuwe kitu kimoja. Nyinyi ndio mna nafasi ya kuibadilisha manispaa ya Morogoro.
Kwamba sasa tumesikia kuhusu kupanda madaraja. Nafahamu kutoka vyanzo mbalimbali kuna watu mnasubiria mwisho wa mwezi fedha ziingie, madaraja yamepanda, mwende mkakope. Nawatakia kila la heri. Mabenki yanawasubiri, wakopaji wanawasubiri sana, hasa walimu. Msisahau yale madeni mengine ambayo bado tunadaiwa jamani. Kwa hiyo kuongezeka madaraja, kwa sababu mishahara itaongezeka, vile vishawishi vya kukopa, nitoe rai tuviangalie. Tusione kwamba hii ni nafasi ya kwenda kuongeza madeni. Watumishi wako wanadaiwa kweli, sijui tutawasaidiaje. Nikamwambia mimi nawapenda sana watumishi wangu mno, na najaribu kufikiria, naumiza kichwa namna gani nitawapunguzia mzigo wa madeni. Lakini sasa hebu twende taratibu, tukope tukiwa tuna mpango maalum na tujue tunavyokopa tunaenda kuifanyia nini ile fedha. Kwa hiyo niwashauri, nitoe rai kwamba tuliangalie. Bahati nzuri nimepata nafasi, nimeongea na wakurugenzi wote wawili, kuna mapendekezo ambayo nimewapa kwa watumishi.
Kuna watu wawili walikuwa wamejitokeza, wako tayari kuwakopesha watumishi. Mmoja yuko tayari kuhakikisha kwamba watumishi wanakopeshwa pikipiki kwa kipindi kisichopungua miaka 5, kwamba mtumishi yote aliyoko kwenye wilaya yetu anaweza kukopa pikipiki akalipa kidogo kidogo kwa miaka 5 kwa riba ndogo sana. Nikamwambia wakurugenzi tukae tuone namna gani ambapo mtumishi anaweza angalau akafika kwenye eneo lake la kazi kwa pikipiki yake. Mwingine akichukua ile pikipiki ataenda kule, itamsaidia kuingiza shilingi 7,000, 2,000 kwa siku. Kwa sababu kama sheria inasema, Mheshimiwa Naibu Waziri, kuongezewa mshahara ni shilingi 5,000 mpaka shilingi 10,000, hapo katikati sina uhakika sana. Endapo tutamwezesha mtumishi akawa na pikipiki yake yenye jina lake ikamuingizia shilingi 10,000 kwa siku au hata 7,000, mtumishi huyu ataridhika kwa sababu anaweza angalau akawa na kipato cha ziada mara mbili au tatu ya kile ambacho sheria inaruhusu yeye kuongezewa mshahara wake. Tutakuwa tumemkwamua kwa kiasi fulani. Hata akipata 6,000 kwa mwezi, kwa siku, ina maana kwa mwezi ana zaidi ya shilingi 50,000. Lakini sheria inasema tumuongezee mshahara kwa asilimia fulani ambayo haitafika kile kiwango ambacho anapata. Kwa hilo nimewashirikisha wakurugenzi waweze kufanya. Kuna benki ambayo imesema iko tayari kutoa mikopo kwa watumishi kwa riba ya shilingi ya asilimia 14, wakati benki nyingine zinatoa asilimia 17. Ipo na iko tayari kuwapa watumishi kwa muda wa miezi 84 ambao watumishi wanaweza wakachukua. Hii ni hiari kwa ambaye ataona kwamba inafaa, basi wakurugenzi nimewaelekeza wakae, na bado mnaweza mkanegotiate. Ni vizuri tukinegotiate kwa niaba ya watumishi kwa ujumla wao kupunguziwa riba na kupata muda mrefu, na mtu anaweza kukopa mpaka asilimia 60 ya mshahara wake, kwa hiyo tutakuwa tumemkwamua. Hilo niseme kwamba tunaweza kwenda kulifanya. Lakini la mwisho la kupitia tu, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni kwamba tumelipokea kuhusu swala la semina elekezi kwa madiwani na watumishi wengine, lakini Mstahiki Meya utanisamehe, ni marufuku semina ya kumfundisha diwani kulipwa posho, hatutalipa hilo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mtake mstake, wala sitakaa kucompromise, mnichukie mnipende mfanyeje, semina ya kufundishana hatutalipa posho. Wakurugenzi, mbele ya Mheshimiwa Naibu Waziri napiga marufuku, sio kwenye halmashauri zetu. Madiwani lazima na nyinyi mfike mahali mtambue kwamba tunapoamua kufanya kazi ya kutatua kero za wananchi ni kujitoa. Tunafika mahali inapokuja kwenye swala la kukutana madiwani, naibu waziri, ni swala la posho. Diwani haji mpaka umwahidi posho. Ukimwambia mkurugenzi waite madiwani basi tuongee, tukapange jinsi ya kuwapanga wamachinga, tukaondoe ile, anakuambia mkurugenzi, anakuambia waite wewe, mimi nikiwaita posho. Hilo mimi nimesema kabisa, naibu waziri, katika kitu ambacho sitataka kuwa popular nacho ni kwamba tunapoenda kutatua kero za wananchi kwa kushirikiana na watendaji, kwa sababu watendaji wanajitoa saa nyingine wanaenda kwenye kero za wananchi. Ukimpigia mtu ardhi, nenda kule, anaenda. Wa elimu, nenda kuna darasa, ataenda. Wa afya, ataenda. Hawapewi posho. Lakini diwani yeye kikao chake anataka apewe posho. Kwa nini basi na watendaji tusiwape posho? Kwa kama vile ambavyo madiwani tunawabana watumishi kwenye posho, na sisi tutahakikisha kwamba na nyinyi mtafanya kazi kwa kujitoa kama watendaji wanavyojitoa. Ili nitasimama na watumishi, hilo sina mjadala nalo. Ni kwamba vikao vya posho vitabaki vile vya kisheria, hivi vya kazi tufanye kwa kujitoa, kwa sababu tuliomba kura na tumechaguliwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Hilo nilisema nilisemee wazi, kwa sababu baadaye madiwani huwa wanadhani watendaji ndio wanaozuia. Hapana, safari anayezuia ni DC. Wao msiwaonee wala nini, kwa sababu kama mkurugenzi atatafuta fedha, atafute fedha za maendeleo, sio za kulipana posho ambazo tumeomba kazi wenyewe.